Alhamdulillah. Alhamdulillah bari ila mshaji nasam wa fatiki ritaji alkimam wa muhdi alanwari fi dhulam wa muhyi al'idhami arramam wa mukhriji almawjudati min al'adam. Khalaqa min salsalin kalfakhari adam wa najja nuhan fi safinati min algharqi alladhi am. ثم قال للنار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وهي تضرم. وشفى نبيه أيوب مما كان عليه من ضر وسقم. وكلم موسى الكليم لميقات الإلهية والحكم. وأنطق عيسى في المهد ببراءة مريم. وختم الأنبياء بمحمد صلى الله عليه وسلم. وجعل أمته هي أفضل الأمم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما الحرف للناظرين يرقم. يا رب صل وسلم عليه. ما أحرم الحاج من يلملم. يا رب صل وسلم عليه والآل والأصحاب ما الحبهم محتم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله سبحانه يقول ولبئس مثوى المتكبرين. وإسلام nakuhusieni kufanya hija mwaka huu. Hija ni nguzo ya tano ya Uislamu, na Allah alituambia kwenye Qur'an Karim, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wote. Mtu awe ndani ya Uislamu wote kamili, asiwe Muislamu upande lakini miguu yake iko nje ya Uislamu. Uislamu wa mtu unakamilishwa kwa kukamilisha nguzo tano. Nguzo ya tano ya alotuwekewa Allah ni nguzo ya kwenda hija, kutekeleza wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhana akatangaza neno baya kwa mtu yoyote atakayekuwa anaweza kwenda hija na asiende. Neno lilotumika sio zuri. Someni maneno yake Allah aliposema, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila thumma madha waman kafara waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Allah anasema anao wajibu ambao kawawajibishia watu. Wajibu wenyewe ni kuikusudia nyumba tukufu ya Allah kule Makka. Watu waikusudie nyumba yake, atakayeweza kwenda kwenye nyumba hiyo. Mwisho akasema waman kafara, atakayekufuru. Yani kumbe kukataa kwenda hija uwezo upo, hadha ismuhu kufru, huu ni ukafiri, yani kufurun bawahu. Aliyeweza kwenda hija na asende, wallahi alazim, kwa mujibu wa aya hii Allah kasema waman kafara, atakaye kufuru akagoma kwenda hija, uwezo upo, hamdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu ni tajiri wala hategemei chochote kwa waja wake. Ye kajitosha bila kutegemea viumbe wake. Ukiwacha kwenda hija, subiri kwenda kukutana naye siku ya Kiyama, utakwenda mwambia kwa nini hukufanya hija. Ndugu Waislamu, wasiokwenda hija wanagawika mafungu matatu. Katika nyote ambao hamkwenda hapa, mnakuwemo kwenye moja kati ya mafungu matatu. Wengi wao ambao hawakwenda hija mpaka leo ni wale ambao wanaona mimi bado nina mambo mabaya nayataka kwenye dunia hii. Kwa sababu kuna wengine wameambiwa ukienda hija ukishaswafika, ukifutiwa madhambi, ukirudi huku usijichafue tena. Hasa kuna mtu anajua nikirudi mie bado nina mambo ya uchafu, kwa hiyo hendi. Na wengine wanasema na hija wanakwenda wazee kwa sababu tayari mambo yao yamekwisha. Wazee washamaliza kazi, bado sie vijana. Ya shabab almuslimin, vijana mlioko humu msikitini sasa, wapelekeni ujumbe vijana wenzenu. Kifo hakikusubiri uzeeke. Kifo hakingoji mtu amalize mipango yake. Kifo kinakuja faj'a baghta biduni risala wala rasuli. Kila kijana asisubiri uzee, kuna hatari asiufikie uzee wake. Kwa hiyo kama unaona wazee wamemaliza, na kusema kweli wazee hawajamaliza, na wao bado wapo, isipokuwa tu hawatakiwi kwenye hivyo viwanja vya uovu. Wazee hawana tena chao. Mmoja anasema idha shabba rasul mar'i wa qalla fi jaybihi nuqudu falaysa lahu fi uddi nisai nasibu. Mmoja akasema Mtu mzima kichwa kikijaa mvi tayari na mfukoni kwake kukawa hakuna pesa, yaani ni masikini, anazo mvi tu. Mtu huyo kwenye uwanja wa kupendwa na wanawake nafasi yake imekwisha. Mmoja akasema hivyo, yaani mvi zikiwepo mfukoni hamna kitu, basi kina mama pia huwa hawamtaki mzee huyo. Mzee wanaomtaka kina mama ni yule ambaye mvi anazo, lakini na mfukoni kitu kimo. Msisubiri mashaka hayo. Hilo ni fungu la kwanza. Fungu la pili ni matajiri. Wallahi alazim, katika hutuba hii ninawaambia matajiri wengi hawahiji. Tena matajiri wa nchi hii wengi hawajenda hija. Sasa wana maneno. Ya kwanza ni ule wasiwasi katika pesa zao. Kuna mtu hana hakika na pesa alizonazo. Hizi pesa nimezipata kwa tabu, kwa mashakashaka yasiyoridhiwa na Allah. Hivi kweli nimeidhulumu watu, nimewaibia, nikahiji, Allah atanipokeaje? Mashaka hayo na matajiri hawendi hija, lakini wengine hawaendi kwa shetani tu. Anawaambia bado endelea na kazi zako, utakwenda mwakani, utakwenda mwakani, uta. Siku moja hiyo uta, Mwenyezi Mungu anakuja anasema wajaa sakaratul mauti bilhaqi. Siku moja Israeli anakuja, bado unasema nitakwenda mwakani. Ndugu Waislamu, nisitawilishe mambo, muda wa kusali umefika. Na wahimizeni tena, mwaka huu ndio mwaka wenu wa hija. Aliohiji hija moja, mwaka huu akaongeze hija ya pili. Aliohiji mbili, mwaka huu afanye ya tatu. Ambaye hajahiji kabisa, inshallah mwaka huu Mwenyezi Mungu atupeleke. Mungu namuomba kwa dhati, kila Muislamu aende hija, tena aende hija mwaka huu. Lakini msisahau kanuni, tena kanuni ya kisheria. Qaidatun usuliyatun takulu inna Allaha yu'ti alminan la yu'ti alminan illa bittiba'i sunan. Inna Allaha la yu'ti alminana illa bittiba'i sunan. Kanuni inasema Mungu hatoi neema hadi ufuatwe utaratibu. Taratibu zifuatwe ndio Allah anatoa neema. Na haya mambo nyote mnayajua. Neema ya Mungu ni wewe kupewa watoto. Watoto ni neema. Allah anampa watoto, yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha adhukur au yuzawijuhum dhukurana. Watoto ni neema kutoka kwa Allah. Hiyo neema huipati mpaka ufuate utaratibu, ukamtafute mwanamke, ufanye njia nzuri, uende kwao, ukaribishwe, udaiwe, uozeshwe. Sasa hapo uone watoto watakavyojaa nyumbani. Usipofuata utaratibu, watoto hawatoki mbinguni kama mvua. As-samau la tumtiru dhahaban wala fidda, mbingu haishushi pesa wala haishushi dhahabu. Sasa tumeweka nia za kwenda hija, tufuateni utaratibu. Utaratibu ufuatwe. Ndugu Waislamu, utaratibu ufuatwe. Kila mmoja aanze kujipanga. Wallahi, kuna mtu hana uwezo leo, lakini aliweza kuchanga pesa taratibu akahifadhi mpaka akatimiza kujenga nyumba ya milioni 100, nyumba ya milioni 60. Ametunza kidogo kidogo ili apate nyumba ya milioni 60. Ameshindwa kutunza kidogo kidogo mpaka apate milioni 10 tu ya kwenda hija. Haya ni masala ya nia. Yuko mtu ametiatia akiba mpaka kasomesha watoto wake vyuo vikuu, tena mambo ya dunia. Amewasomesha watoto mpaka wana PhD, masomo ya duniani ambayo hayana msaada wa kutosha akhera, lakini hawezi kuweka kidogo kidogo ili akaitike wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atupeleke hija mwaka huu na apokee hija zetu, atufanyie uwepesi mahala palipo pazito. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma waffiqna bil hajj wal umra fi hadhihi as-sana. Allahumma waffiqna bil hajj wal umra fi hadhihi as-sana. Allahumma akrimna bil izzi wan ni'ma. Allahumma azil anna kulla nikma. Allahumma ya rabbal baiti wal harami. Ya Rabbana ya Rabbal baiti wal harami. Ya kashif ad-durri wal balwa ma'a as-saqami.
يا من يغيث كل من أن من ألم، يا من يرزق الطفل الصغير في الرحم. إن كان أهل التقى فازوا بما عملوا فمن يجود على العاصين بالكرم. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فارزقنا من كل غم وهم فرجا، ومن كل ضيق وبلاء مخرجا. اللهم أعطنا من كل غم وهم مخرجا. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين. اللهم يا رب المنن والعطاء، اللهم يا كاشف كل بلوى، اللهم يا من رفعت قبة السماء، اللهم يا من ذا الملك والكبرياء، اللهم يا من إليه ينتهي الشكوى، اللهم كل ينتهي إليه كل الرجاء. اللهم اكفنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم أعطنا أمل الرجاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.